Ewana, siku zote ukisema wewe ni cha kazi gani, basi mwenzako vile vile husema atakipata lini. Lakini pia wewe ukisema kwamba kitu hiki hapa hakifai, basi mwenzako huweza kukifagilia fagilia na kukitoatoa uchafu, lakini pia kufanya kila way ya kufanya kitu kile kiwe kizuri kwake. Na hiko ndio kitu ambacho bwana kimekuwa kikitokea kwa upande wa Diamond Platnumz na baby mamas wake. So watu wengi wamekuwa hawaelewi kabisa the way ambavyo vitu vimekuwa vikiendelea sana kati ya Diamond Platnumz, lakini pia Zari the Boss Lady, lakini pia na Tanasha Donna Oketch. So bwana, tuliona at the first time Zari the Boss Lady, Tiffah, lakini pia pamoja na Nillan waliweza kuja katika kipande hiki hapa cha Tanzania na kuhakikisha kwamba wanakuja kwa ajili ya kuona the way vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiishi katika maisha yake, na kitu hiko hapo ndicho kitu ambacho kiliweza kutokea, na vile vile watu wakaongea mambo mengi sana kutokana na ujio wa Zari the Boss Lady, na watu kusema kwamba Tanasha Donna Oketch basi asingekuwa na cha kwake tena, bali kila kitu ambacho yeye angekuwa amefanya basi kimekuwa kingeweza kupeperuka, kwa sababu ni kama vile watu waliamini kabisa kwamba ujio wa Zari the Boss Lady katika maisha ya Diamond Platnumz kwamba ni ndoa ndicho kitu ambacho kimekuwa kikifata baada ya step ya kutoka South Africa, lakini pia kuja kipande hiki hapa cha Tanzania. E bwana, kitu ambacho kiliweza kutokea si hivyo hata kidogo, bali kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba hivi Zari alikuja, lakini hatimaye akaweza kuondoka, akaweza kutembezwa Wasafi FM, akaweza kutembezwa Wasafi TV, lakini pia akaweza kutembezwa kila sehemu ambayo ilikuwa ya msingi sana mpaka kwenye viwanda vile pale vya Koka, na watu wakaamini kabisa bwana Zari the Boss Lady ni mwanamke mwenye bahati sana. Bwana mamiezi akapita, lakini hutokuja kuamini, siku tu mawiki kadhaa mbili tatu zilizopita Tanasha Donna Oketch aliweza kuja katika kipande hiki hapa cha Dar es Salaam Bongo na kuweza pia kufanya mashamsham yake, na tumeona kabisa waliweza kuenjoy very well na Diamond Platnumz Simba, kitu ambacho kila mmoja hajaweza kutegemea kama Tanasha Donna Oketch angeweza kuja na kuenjoy na kuspend maisha yake na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo watu wameweza kukichukulia kwamba ni kama vile Tanasha Donna Oketch anatumia nguvu za kishirikina kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz anamkamata kisawa sawa, na Diamond Platnumz anachanganikiwa pindi tu anapomwaza Tanasha Donna Oketch na kutaka kwenda mpaka kwake. So bwana, unaweza kuona the way ambavyo kweli kitu kama kile pale ambacho kiliweza kutokea wakati ule pale ambao Diamond Platnumz aliweza kupanda private jet na kuweza kuelekea kipande kile pale cha Kenya Nairobi, na watu wengi wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz atakuwa amemfuata Tanasha Donna Oketch, kwa sababu the way ambavyo alivyofika tu Nairobi ni kama vile aliweza kukutana na Naseeb Junior kabla ya kufanya kitu chochote kile, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwapa watu wasiwasi na watu wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana maisha ya Tanasha Donna Oketch, lakini pia amekuwa akipenda sana maisha ya Naseeb Junior. So bwana, watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa nguvu za kishirikina ambazo amekuwa akitumia Tanasha Donna Oketch ili kuweza kumpata Diamond Platnumz. Na kitu hiko hapo kina ukweli ndani yake, lakini pia ina uwezekano sana, kwa sababu tunajua siku zote mapenzi yana vitu vingi sana. So kama vile ambavyo watu wamekuwa wakizania kutokana na kitu hicho hapo. Sasa mimi PinkLion ni nani mpaka eti nikaamua kupinga? Kwa sababu the way ambavyo ni kama vile inaonekana Tanasha Donna Oketch amedata kinoma noma na penzi la Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz anaonekana pia kudata kinoma noma na penzi la Tanasha Donna Oketch, Na ndio maana maneno yote haya yamekuwa yakizungumzwa. So by the way, watu wengi wamekuwa wakiamini kutokana na situation hiyo hapo, lakini pia upande wa pili watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba hakuna chochote ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye nguvu za kishirikina kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, bali ni mapenzi tu ambayo Tanasha Donna Oketch amekuwa akimfanyia Diamond Platnumz, na ndio maana Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch, bali watu kusema kama vile Tanasha Donna Oketch amekuwa akimfanyia dawa Diamond Platnumz au amekuwa akimfanyia vimbwanga ili mradi tu yeye apendwe sana. Watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba yale ni maneno tu ambayo huweza kusababishwa na Team Zari, lakini bwana, ukweli ni kwamba Diamond Platnumz Simba kwa sasa hivi anaonekana kama vile mapenzi yake yote, majeshi yake yote, lakini mahusiano yake yote ameweza kuyapeleka kwa Tanasha Donna Oketch. The way kila kitu kimekuwa kikionekana sana vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiact pindi tu ambapo amekuwa akimwona Tanasha Donna Oketch. Tumemuona Diamond angeweza kuwa mdogo sana tu pale ambapo angeweza kuwa karibu na Tanasha Donna Oketch. Na kitu hicho hapo bwana ndio kitu ambacho kimezidi kuwaweka watu midomo wazi sana na kuweza kushangaa kwamba Diamond Platnumz ni kitu gani ambacho amekuwa akikipata kwa Tanasha Donna Oketch mpaka aweze kudata vile, mpaka awe mmoja kati ya watu ambao wameweza kuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kumpenda Tanasha Donna Oketch. Watu wamezidi kuumiza vichwa, watu hawaelewi hasa katika ule upande wa pili, nikimaanisha upande wa Zari the Boss Lady. Swala la ushirikina katika mapenzi tuliona hata Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kupitia kidogo, na aliweza kukiri kwamba kweli aliweza kumroga Diamond Platnumz ili mradi tu awe na akili ya kuweza kumkumbuka yeye, lakini pia pamoja na mwanaye. Na Hamisa pia aliweza kusisitiza kwamba kama wewe utakuwa unamroga mtu ili mradi awe katika njia iliyonyooka, haoni kama kuna tatizo kutokana na swala hilo hapo. So Hamisa ni kama vile aliweza kuongea ukweli, lakini Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wanaonekana kabisa ni very very smartly, lakini pia ni mmoja kati ya mabinti ambao wanaonekana kabisa hawapendi kabisa kuhusiana na nguvu za kishirikina, na ndio maana siku zote Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wameendelea kumpenda ama kupendwa sana na Diamond Platnumz, lakini pia familia nzima ya Diamond Platnumz imeendelea kumpa respect kubwa sana Tanasha Donna Oketch, lakini imeendelea kumgeia ile mambo ambayo watu wengi wamekuwa hawaamini kabisa, kwa sababu support ambayo familia ya Diamond Platnumz imekuwa ikimpa Tanasha Donna Oketch, unaweza kuona kabisa kwamba kuna energy kubwa sana ambayo anakuwa anatumia Diamond Platnumz kuwasukumia familia yake waweze kumpenda Tanasha Donna Oketch, na hiko hapo ndo kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa, bwana, si kweli wala haiwezekani. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni jeuri sana, na ni moja kati ya watu ambao wasingeweza kukubali kabisa kupelekwa pelekwa hovyo kama vile ambavyo tumekuwa tukiona kwa upande wa baby mamas wengine. Lakini Diamond kwa Tanasha Donna Oketch anaonekana kumpenda sana, lakini anaonekana kuvutiwa sana na kile kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakipata credit kubwa sana na wamekuwa wakipendwa sana na kila mtu kutokana na vile ambavyo kama vile ameweza kumchota Diamond Platnumz, na watu ni kama vile wameweza kuzoea sasa vile mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. E bwana, watu watapata tabu sana, lakini ukweli ndio huo hapo kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia na Tanasha Donna Oketch. So wewe mtazamaji wangu una maoni gani kutokana na situation hii hapa? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, mimi hapa ni PinkLion.